Kuna shida inayotokea kwenye swala la ndugu kuhusika kama chanzo cha matatizo kwenye ndoa, na unafanyaje kuepukana na kushughulika nao tatizo, kunahitajika elimu ya kutosha kwa watu hawa wote wawili, hao ndugu na nyinyi wanandoa. Ndugu aelewe Mungu anamaanisha nini kuhusu ndoa, na wanandoa waelewe Mungu anamaanisha nini kuhusu maana ya kuwa mwili mmoja, waelewe, na jamii na wazazi waelewe. Kwa hiyo leo tunapozungumza juu ya hapa, kuna maneno mengi ya kusema. Kama ingekuwa tunakaa kwa muda wa kutosha, kama ingekuwa ni agenda ya msingi na ikishaeleweka hii, mengine yanakuwa yako sawa. Lakini leo tunakaa sasa kwenye nawaambiaga mara nyingi wanandoa wanapokuja kuandikisha, nawaambia sasa, unajua kabla hujaoa au kuolewa ilikuwa akitoka Mungu anafuata ni mzazi. Kabla hujaoa au kuolewa. Sasa unapooa au kuolewa, huyu mzazi aliyekuwa namba 2 anatoka namba 2 anaenda namba ngapi? Namba 4. Kwa sababu namba 3 watoto. Sisi wanandoa na sisi wazazi, lakini zaidi wanandoa, lazima tujue jinsi gani ya kutengeneza hiyo jamii. Arusha ilitokea kesi moja, watu wamemkata wifi, yani mke wako amekatwa vidole na shemeji zake. Sema wewe si ndio unajidai sasa ndio kwamba umeshikilia pesa zote, sisi hatupati. Kumbe maskini hajafanya chochote. Hiyo ni ile mentality inayobadilika haraka haraka. Kwa nani? Kwa baba kama sasa mwenye majukumu. Lakini siku hizi ni hivi, sio baba tu, na mama na mke, na yeye amekuwa akitegemewa tena. Uchumi kwa sasa hivi kwenye dunia umeshikwa na wanawake. Hata kwenye familia sasa hivi unajua ile system kama imegeuka hivi, Yaani unakuta yeye ndo anashikilia uchumi kwenye familia. Mwanaume anabaki kwamba mimi kichwa cha nyumba, lakini elekea shingo ndio inaongoza kila kitu. Hiki kichwa kiende kulia kiende kushoto. Si unajua shingo eh?